Alright guys, welcome back to Car Bazaar. Welcome back to Car Bazaar. Wacha nikuonyeshe gari zenye tuko nazo leo. Wacha nikuonyeshe gari zenye tuko nazo leo. So, let's start with this one. Tuanze na hii. This is a Nissan Note. Blue in color. Blue in color. This one, tuanze na hii. Hii ni ya 2017 petrol 950. 950 peke yake ndio hiyo namba. 950 only unapata hiyo gari na ni slightly negotiable. 950, lakini hiyo bei ni slightly negotiable. So ndio hii gari. This is a Nissan Note. Kumbuka Nissan Note inakuanga gari mzuri sana. In fact, kama unanunua hizi gari dudu, mimi nakwambianga either you pick a Honda Fit or a Nissan Note or a Toyota Vitz pia iko sawa. Hizo ndio zinakuanga first choice. So this one iko na rim za mabati with wheel caps. So hizo za juu ni wheel caps, but hiyo sio big deal, mwenyewe utajiekea. Look at that. Look at that. Clean units. Clean units. Unaona pale kuna msee ana record na gimbal wakati mimi niko hapa na ka Insta360 X4. So as you can see, Honda, Nissan Note. Nissan Note. Hii color ni supu sana, I love it. Napenda mambo. Pole pole. Hii color ni supu sana. Supu sana. All right, look at that. So Nissan Note, kitu inafanya nipende Nissan Note kwa dududu, zinakuanga very spacious. You see that space? That is very very spacious. Hapo mtu anakata kuwa mkubwa aje, unakaa very comfortably. So Nissan Note na Honda Fit ndio zinakuanga na hii space. Ukiangalia kama Mazda Demio ndio the worst. Hii space ya nyuma ni mbaya sana, ukai vizuri. Eh? Same na hata Suzuki Swift si mzuri vile in terms of spacing. Huh? But hizi zinakuanga very spacious as you can see. Alafu napendanga kaka, unaona hii swag ya steering hapa chini panatulia, eh? Kuongezea tu madoido. So iko na power windows, fabric seats, uko hapo na ka screen, uko mpaka na eyesight hapo juu nani, uko mpaka na eyesight hapo juu, clean unit. Alafu uko na traction control, lane assist, anti collision, extra features zenye zinakusaidia kwa gari. Unaona extra features zenye zinakusaidia. So at only 950, 950 unapata hiyo gari, na hiyo 950 ni slightly negotiable. Slightly negotiable. Okay? Haya. Tuendelee pale watu wamejazana. Naje? Tuonyeshana. Nionyeshane. Okay, hapa hivi tuko na Nissan March. Hapa tuko na Nissan March. Gari ya 28. Unaipata na bei ya mkulima mdogo 380 only. Bei ni ya mkulima mdogo at 380 unapata hiyo gari. At 380 unapata hiyo gari. So hii ni ya mkulima mdogo. Mwenye wanaulizanga gari za less than 400K ndio hiyo. 380 unapata hii gari. Na hiyo 380 it is slightly negotiable. So the seats are very well kept as you can see. Hizi seats ziko sawa. Power windows. This is a Nissan March. Uko mpaka na ka screen umewekewa hapo. So Nissan March. Nissan March ndio hiyo gari. Clean unit, well maintained, buy and drive. Buy and drive at 380 only.
Okay. So at 380 only unapata hiyo gari. You can see it's very well maintained. Nakumbuka hizi gari zote zinakuanga buy and drive. Hizi gari zote kwa buy and drive. Unaona very very clean. Gari naye iko clean kabisa. So if interested na hii, kama uko interested with this one, 380, imagine. Mnasema siwaletei gari za bei ya mkulima mdogo, ndio hiyo 380 peke yake unapata hiyo gari. So changamka if interested, uchukue hii gari. Let's go to the next one. Niaje? Naonyeshana. Alright. Hapa kuna okay. Hii ni BMW what? X1. So we have a BMW X1 here. BMW X1 here. Acha nikuonyeshe bei. It's a 2012 petrol, 2000 cc. Hii unaipata na 1.25. 1.25 na umesikia ni bei ya kuongea. Ni aje? Umesikia ni bei ya kuongea 1.25. Clean unit. Very very clean unit. Aye. Ni aje mkuu?
Oh, pole pole.
Kidogo tu.
Eh, ina maneno, ina maneno.
Sijui nitakusumbua.
Zizi, zizi, wewe piga shughuli yako kwanza, piga shughuli, piga shughuli.
So this is an automatic version, as you can see. Inaenda hadi 260 bana. Power windows kama kawa, steering controls, very very clean. These are leather seats, unaona? Hizi ni leather seats. And this is black. Hii ni black. Look at that. Very very clean. So kama uko interested na BMW X1, ndio hii gari. Na umesikia akisema ni X1. Umesikia akisema ni slightly negotiable. Slightly negotiable. Windows. Look at that. Very very clean. Very very clean unit. So changamka kuja uchukue hii gari. Changamka kuja uchukue hii gari. Nakumbuka hizi gari zote za huku nakwambianga ni buy and drive. Hizi gari zote mimi kuambia ni, unaona, 1.25 na hii ni one owner, well kept. 1.25 slightly negotiable.
Karibuni, oneni gari kwa wazi.
0.25 slightly negotiable. Sawa. Mambo? Rekodi kidogo. Alright. Wacha wakichomoka ni kuonyesha hii ya mkulima mdogo. Ya mkulima mdogo. So this is a Nissan B15.
Sasa mimi mangĩkĩgĩa na customer.
So this is a Nissan B15. Nissan B15, I usually tell you. Nissan B15 2005 1500 cc unaipata na 490. 490 only, and it is slightly negotiable. So 490, it is slightly negotiable, very clean, very very clean as you can see. Hii sikuwa nimekuonyesha. This is clean. Hii ni Nissan B15 manze, mtu wangu. Ako ka saving umefanya kamefika 450. Pigia huyu madam kuja uchukue hii gari. Nimeona ni ya madam. Kuja uchukue hii gari. Very very clean. Uko na power windows, automatic transmission. Na this is a Nissan B15.
Wang'e.
Nissan B15 ni one of the vehicles inakuanga na reputation mzuri.
Majana Toyota. Mama cha Toyota.
Ni bichi.
Yeah. Inakuanga na reputation mzuri. This is a Nissan Sunny. Nissan Sunny.
Nitakuja nipige picha ama nimuite.
Okay. You see, clean vehicle. Clean vehicle, clean interior. Na hii gari nimeona ni ya lady. The seller, I think, is a lady. Ame maintain vizuri, ni very very clean. Unaona? Hata places zenye zimezeeka but ziko very clean. Very very clean. So if interested, kuja ufanye nini? Uchukue hii gari. Unaona? Kuja uchukue hii gari. Sawa. Haya. Hapa kando kuna Toyota Corolla ya 207. Hapa kuna Toyota Corolla ya 207. Let me show you. Locally assembled. So hii gari inatoka 880. Inatoka 880. Na ukisikianga Corolla unajua tu hiyo ni gari, si gari 880. Oh, sawa sawa tu. Corolla 880 unapata hii gari, unaona? Ndio hiyo 880 unapata hiyo gari hapo, kwa mpaka na nyundo ya kugonga mtu akikusumbua kwa jam. Mkuu, nipite tu kidogo, pole. So this is a Corolla. A Corolla, you have alloy rims. Hii iko na alloy rims as you can see. Iko na alloy rims as you can see. Fabric seats. And this is a Corolla. Hii unaona kabisa hii kila kitu ni Axio. Yeah, this one kila kitu ukiangalia ni Axio. Clean unit. Clean unit. Automatic transmission. Fabric seats, power windows. Unajua haina story mingi. A Corolla will serve you until end of days. Corolla huwa ibahatishi until end of days, bado utakuwa uko na gari. So ndio hiyo front profile. Let me show you the number once again. Contact that number. Contact that number. Chukue hiyo gari. So 880 slightly negotiable. Very very slightly. Okay. Haya, tukitoka kwa hiyo tuingie kwa hii Nissan Cube. Tukuje kwa hii Nissan Cube. So this vehicle inakwanga na maumbile funny sana. Imeumbwa funny funny, lakini it's a good vehicle. Another thing, this is a 1500 cc vehicle na ni bei ya mkulima mdogo, 420 negotiable. 420 negotiable. So hii gari unaweza nunua, tuseme uko kuna msee tulikuwa tunaenda kumuona pale Aberdares. There was a time nilienda pale Aberdares kuona jamaa fulani ako na cottages huko, yeye rent. Ako na hii gari na alikuwa anasema inamserve vizuri sana huko ushago. Unaona? Alisema hii gari inamserve vizuri sana huko ushago. Inakuanga na build. Inakuanga imeundwa funny for sure. For sure inakuanga imeundwa funny, but it's a very good vehicle. So 420. What do you get? 420. Na hiyo 420 kumbuka ni slightly negotiable. So hapa mbele hakunanga ile kitu, okay, unaweza iweka hivi lakini still it's not. Hapa mnaweza kaa hata watu watatu. Hii ni gari poa, hainanga story mingi. Na ni 1500 cc, so it has power enough. Power windows kama kawa. That's the gear lever hapo. Amekuwekea kangoma kasoni hapo na naona kameaka, so I'm sure kana do right. So 420. Usisikiange tu 420 unasema hiyo ni time ya kuvuta ile kitu ya Wajackoyah. Hapana.
Unajua kuna wase ukiwaambia ni 420 wanajua hiyo ni time ya kuvuta ile kitu ya Wajackoyah. Hapana. 420 pia chukua ununue gari bwana. 420 chukua ununue gari. So man,
Yes, karibuni sana.
alloy rims.
Wazi.
Alloy rims.
Jeff Kuria anauliza kuna za loan. Yes, ni hali yoyote, mahali yote, mahali yote ni ya loan. Jeff Kuria, piga hiyo namba iko hapo juu, piga hiyo namba iko hapo juu, alafu niambie hapo kwa comment section unataka gari gani?
Alloy rims. So hao ni TikTokers. Hao ni TikTokers.
Ama budget yako ni ngapi? Make it
Hao ni TikTokers pia wanauza magari.
Yes, piga hiyo namba iko hapo and then tukufinance.
Lakini hao wanakuanga live.
Jeff Kuria, Jeff Kuria.
Hao wanakuanga live, eh?
Asante sana kuuliza swali kama hiyo kwa sababu hapa
So hii gari unaona 420 peke yake. 420 peke yake unapata hiyo gari. 420 peke yake unapata hiyo gari. Tukitoka kwa hiyo, I think wacha nikuonyeshe hii Sienta. Wacha nitoke hapo penye anaongea, sitaki kuinterfere na yeye. So kuna hii Toyota Sienta. Kuna hii Toyota Sienta. Kumbuka Sienta inakuanga 7 seater. Hii gari hukuwa 7 seater. This is silver in color. So ni gari ya 2006, 810. 810 slightly negotiable. 810 slightly negotiable. 810 slightly negotiable. Unapata hiyo gari. Look at that. So Sienta is a very loved vehicle in Kenya. For those who know. This one ni ile shape ya before. Kumbuka kuna new shape ya Sienta. In fact, this is the previous, previous shape. But I'm gonna be honest with you, this vehicle is very well maintained. Ona. Hii gari ame maintain vizuri sana. Poa sana. Ndio uko nayo? Oh. Gari ame maintain vizuri sana, as you can see. Clean interior, fabric seats, power windows. Ime maintainiwa vizuri sana. Look at that. Hii gari you cannot deny that kuimaintain, ame maintain vizuri. Kumbuka hizi Sienta zinakuanga, kuna place hata zinatumika kama matatu, so zinakuanga unakutanga like imetumika, imekuwa overused. This one, as you can see, look at the seats. Kwanza hizi seats zenye ilikuja nazo ama bwana, hizi ni zile seats ilikuja nazo. Hii ni gari ame maintain vizuri sana, you see. Una nini, una lean, mtu anaingia hapo nyuma, eh? Very very well maintained vehicle. Hii ame maintain hii gari vizuri sana. Alloy rims, silver in color, Sienta, silver in color, as you can see. So hii ni gari ame maintain poa sana. See? Gari ame maintain vizuri sana. So at 810 na ni slightly negotiable, unaweza hata mwambie uko na 700, unajua. Alafu muongee from there. Hizi gari hamwezi kosana bei. Hizi gari nazo hamwezi kosana bei. Unaona ame maintain vizuri sana hii gari, honestly. Sienta usually unakutanga imezeeka sana, unakutanga Sienta imezeeka, but this one is very very well maintained. You can see amekuwekea ngoma hapo, iko na most things zenye ilikuja nazo stock. So hii ni gari ame maintain vizuri sana. Unaona hata inaoshwa ndio uone vizuri. So changamka, kuja uchukue hii gari. Here we go. Here we go. Ukuje uchukue hiyo gari. Then kuje. Hello. Oi, poa sana. Wacha nionyeshe Mazda Demio. Sijaonyesha Mazda Demio for quite some time, si ndio? Huwa naonyesha magari na sahau na Mazda Demio. So this is a Mazda Demio. Haina story mingi, you know, dudu, gari mzuri. It's a 2014 version, 1300 cc. Unaipata na 710, slightly negotiable. 710, slightly negotiable. So this one is white in color. White in color. White in color. And 710.
Mazda Demio haina story mingi, hii inakuanga kadudu. It's a good vehicle, it will serve you well. Power windows. Nilikuambia huku tuko Kabaza karibu na Wilson Airport, ndege huwa inapita from time to time, but it is what it is. So hii iko na fabric seats. Are you seeing fabric seats? Yeah. Iko na 168,000. Sijui kama unaona 168,000, 166,000, sorry, 166,000 kilometers mileage.
Kwangu vini.
Mileage. Okay. Clean vehicle. Buy and drive. Gari zote nazo za hapa Kabaza unakuanga sure ni buy and drive. So this is white in color. This is white in color. This is the side profile nyuma. So Mazda Demio. Mazda Demio. Hiyo inanga story mingi. Mi ukuonyesha, by the way niliona msee akiteta last time akisema si utuonyeshange tu side moja unaenda gari ingine. Hapana, mi huonyesha hiyo side na huku, because nikianza hii channel nilikuwa naonyesha side moja. Most of you complained that kuzunguka gari utuonyeshe all round, and usually the majority have their say, have their way, the minority have their say, ama aje? Yeah, so 710 unapata hiyo gari. Haya, I think wacha nikuonyeshe hii Premio. Sijui nimalizie na hii Premio ama ni nitaendelea bado, I don't know. Let me see. I will see how it goes. Sitakangi hizi video ziende past 30 minutes. So yeah, there was a guy aliandika kwa comment ati nikuwe naonyeshana tu side moja naenda gari ingine. Lakini if you have followed me from the very first time nikianza hii channel, nilikuwa nafanya hivyo, but most people complained that mbona hiyo side ingine utuonyeshi. So I usually go all round. I usually go all round the vehicle ndio uone kila kitu. Toyota Premio ya 206 1800cc, hii gari unaipata na 830 peke yake. Now this vehicle Premio, nani haijui? Guys, nani hajui Premio? One of the most reliable vehicles you can buy. Hata hii gari ni ya 206, but trust me, still
Yani ng'ombe lakini nona yona mama.
hii gari ni ya 206, lakini trust me, still hii gari utaitumia several terms. Wacha venye mnashoutingi one term na two term. Hapana, hii utaitumia several terms. Na nimekuambia huku ndege ushinda zimepita, unaziona. So juu tuko karibu na Wilson Airport. So hii gari power windows Premio. Hii Premio na inakuanga na brother yake anaitwa Allion. Ni gari mzuri sana. Kama unataka tu gari hazitai kusumbua, nunua hizi gari. Hizi gari utaenda nazo kila mahali, they will never ever be give you any trouble. Sio gari za kukataa kuwaka, kukwama, kufanya nini, hazina hizo vituko. Hazina hizo vituko hata kidogo. Gari mzuri sana, gari reliable. You see? So, changamka uchukue hii gari. Umeona bei ni mzuri. Hiyo bei ni mzuri. Ni gari ya 206 na wacha nikuonyeshe bei tena. 830. Na hiyo 830 unaona ni negotiable. So meaning ukiongea vizuri hapa hata umwambie uko na 700, mtasikizana bei. Mtasikizana bei. So ndio hiyo Premio, gari fiti sana, gari reliable, gari haitai kuangusha. Hizi zile gari mimi kuambia hata ukienda nazo ushago utafika vizuri, utabeba watu. Hizi gari haitai kudisappoint. Hizi ndio gari zinafanya unaona Toyota kwa nini inapendwa. Akina Premio ndio zimefanya hizi gari zinapendwa. Hii brand inapendwa. Akina Premio, akina Fielder, because of the reliability. Hii ni gari hata ukienda ushago na ikwame, unaita mama mboga anaweka sellotape, unaendelea. Gari zingine very simple, hazina story mingi. So changamka, chukua hiyo gari. Okay. Tukimalizia ndio hii gari ingine reliable Tukimalizia, acha tumalizie na hii Fielder. Acha tumalizie kwa hii Fielder. So hiyo ni Premio, hii ni Fielder. That is a sedan, this is a hatchback. So hii ni ya 2007 na hii gari unaipata na 780 peke yake. 780 peke yake. Na ndio namba ya muuzaji. Kumbuka hizi gari nakuja kuonyesha juu zinauzwa, sio mimi niko na hizi gari. Hizi gari zinauzwa. So I show you what is being sold. I show you the number, you contact them. Nakuwa nimekurahisishia kazi. Wewe ukiwa hapo sitting room unaona gari haukuji huku. Mimi ndo nimekuja. And that's why I usually ask you, mazee, unatuma kitu, una support channel yangu. Unaona? Unatuma kaso mbili, kaso tatu, ka punch, because nimekuja kukutembelea kukuangalia hizi gari, wewe ukiwa umekaa hapo tu. So this is a Fielder. Na my number, my M-Pesa number is 0729532980. My M-Pesa number is 0729532980. Tuma kitu hapo, support channel. Ndio nikikuja huku hivi nisi feel like, hey, fare yangu bana, hawa wasee wa support channel. So 780 unakuja unachukua hii gari. Remember, ningekuwa broker, mi singekuwa nakuambia hata bei ama singekuwa nakuonyesha namba ya muuzaji. Ningekuwa nakuwekea bei yangu ndio mi nikulea juu, lakini unaona mi nakuwekea bei imeandikwa hapo na kuwekea namba. So hata ukikuja ukinunua hii gari, mi sitajua umenunua. You get it? Mi sitajua. So ukiona nikikwambia nitumie kitu hapo support channel, usione ati huyu sana niuliza ni support channel na hizi gari zikiuzwa atakula kitu, hapana. So this is a Fielder. Kuna fabric seats, clean interior, very very clean interior. Well maintained. Nakumbuka hizi gari zote mimi hukuambia ni buy and drive. Vipi? Yeah, hizi gari zote mimi hukuambia ni buy and drive. So this one is silver in color. Silver in color. Ndio hiyo. Nani ananipigia sahi? Nani ananiko? Oh, it's an alarm. Guys, it's an alarm. Usishangae ni nini. Okay. Let's continue. Just a minute, guys. Okay, so hiyo Fielder umeona, ukiuziwa Fielder na 780, I always tell you guys, unaweza negotiate hiyo gari, unamwambia hapana, wewe uko na 650, unaona? And then you negotiate from there, mna come to an agreement. So hii ni gari ingine pia very very reliable. Very very reliable. I feel like these remaining 3 minutes ni kuonyesha hii, hata ni 2 minutes. Acha nikuonyesha hii Ractis haraka haraka. So Ractis is usually the most underrated Toyota vehicle. Most people hawaiongeleangi. This is a very good vehicle, very reliable. Na hii unaona ni gari ya 2013, 1500 cc, unaipata na 900K. Unaona 900K. So badala ya kwenda ununue Nissan Note, you can get yourself this Ractis, because Ractis iko a little bit sio same class of vehicle kama akina Nissan Note. This one hii iko juu ya Nissan Note kidogo, akina Honda Fit hii iko juu yao kidogo, because na unaona ni push to start ignition. Huku ndani kuna nuka keki, kwani huyu msee alikuwa anakula keki huku ama ni aje? So ndio hiyo power windows, clean unit. Hizi gari zote nimekuambia buy and drive. Huku ndani unaweza dhani ni bakery, mtu wangu, kuna nukia makeki na madhwiti. So kuja uchukue hii gari, kuja uchukue hii gari, clean unit, buy and drive, fabric seats. Haki ya Mungu, sijui huyu jamaa amepaka nini huku ndani, kuna nuka tu makeki. Alloy rims, alloy rims, and this is a Ractis. Ractis, Ractis. So changamka kuja uchukue hii gari. Unaona hii inakuanga very spacious, Very reliable, gari haitai kuangusha, gari haitai kusumbua pia. Hizi ni the Toyotas zenye zinajulikana kwa reliability. But hii gari inakuanga very very underrated. Yani most people don't talk about this vehicle. Ni ngumu hata kusikia ukisikia mtu akisema anaenda kutafuta Ractis. Yet this is one of the best vehicle at 900K. Bargain hata uichukue na 800 ama 750. Mtu wangu utai regret. Hiyo ni gari moja mzuri sana. So that being said guys, huku ni car bazaar. Huku ni car bazaar. Hizi gari zinauzwa guys. Thank you so much. Subscribe, like and share. Comment gari unataka next time nikikuja nikutafutie. Na usisahau kusupport channel. Usisahau kufanya nini? Kusupport channel bana. Namba ni 0729532980. Namba ni 0729532980. 0729532980. That's my number. So guys, thank you so much. See you on the next video. Nawapenda tu sana. Bye bye.